Siogopangi people kama mimi hata nimeshangaza leo huko nje. Unajua heri kukua reality.
Mhm.
Lady Jacqueline is better to be reality. Kama saa ingine hii kazi ni kazi, Lady Jacqueline.
Yeah, ukweli. Yeah.
Na tunapitiaga mengi. Lakini Kanairo, wewe unajua unakaa UK.
Yes. Mi nakaa kwa village. Mi silipi rent. Niko sawa.
Umekuja juzi lakini hujui mashida madhina ile tunapitia mara
Ah, mashida yenyewe bado sijui ukweli. Yeah.
tumepitia mashida mingi, mara amepitia mashida mingi, zingine tuna blackmailiwa.
Mm.
Kuna siku hatuna matako yangu. Sasa mimi nataka kuwa ready, wasishtuke sana na nawaambiaga mapema ndio just in case. But anyway, that one has been online for some time.
Yeah.
Juzi niona Cindy tena akitrend naye, but Mwiti was the first person to post it. Yeye ndiye
Huyu tu Mwiti, huyu Dennis Mwiti tu wetu, huyu moja.
Unaona huyo mzee nampenda, lakini ananianika tu. Hakuna kwa sababu you know there nobody is immune to tea.
Lakini you have a soft spot for Mwiti. Yaani kuna tu vile unampendanga.
I don't very nice spot for him. I love him so much, to be honest. Really, hata I actually
Aha.
na si mbaba.
Aha.
Sinaga wa baba, niko na mzee mzuri tu, mzuri anafanya kazi kwa kaunti.
Oh, kijana tu kama wewe, kijana myang kama wewe.
Kijana anafanya kwa kaunti, ako na miaka 32, mimi niko na 29, so unaona ni rika yangu.
Huyo ni rika yako. Yeah.
Lakini sitagafe hiyo, lakini sasa yeye ndio yeye nakaa Isinya. That's why sijui sana, but I was a little bit sick. Leo nimekuwa live for some time, nikatoka, akaniambia nitoke nipige kashot.
Yeah.
Sasa hizi naenda kuigisha kuku. Usiona masaa ya kuigisha kuku imefika.
Imefika, yes, true. Nimejaribu kupanda hiyo guest yako lakini guest access yangu imetolewa.
Naenda kuigisha.
Siwezi panda guest za watu. Yeah, lakini nilikuja hapo ukiwa unaanza.
Oh, tulikuwa tuna analyze chai ya kina Hana Benta, ya kina nani zote, ya kina Bibu.
Yeah, na nimesikia pia, nimesikia nani ya kwamba Chesoni ndiye alizalisha nani Manzi wa Mombasa.
Ule msichana, wacha nikuambie, Chesoni ni shoga, Manzi wa Mombasa ni lesbian, walikutana ikaconnect ikazaa mtoto,
Yaani hiyo sio ni chai kubwa. Ehe. Eh, ehe. Ala.
mtoto akamwita Brian Chira.
Bluetooth ili connect.
Ili connect na si vibaya Lady Jacqueline, watu wa connect hizi vitu maana kukua shoga imaanishi usimamishi.
Yes.
Shimo ni shimo, shimo baya ni ya nyoka.
Exactly. Hapo sasa.
Ai, unaingia na unasalisha salisha.
Yeah.
Sesoni hata amenipigia nikakaa msedi amekataa nichukue simu yake. Amejaribu kunipigia na namba ingine. So amenipigia after live akaniambia Githaiga, what's happening?
Ehe.
Na mimi nikajua kuna maneno. Lakini nilijua tu mtoto wa Mansi wa Mombasa ni wa shoga.
Yes.
Huyo najua. Mansi wa Mombasa hawezi dinywa na mwanaume straight, hawezi taka atakangi.
Hawezi. Hata mi namjua hawezi.
Lazima alale na madam, akilala na madam afanya fanya hivi hivi mikono. Hivyo ndio Chesoni alipea mimba Mansi wa Mombasa.
Mhm. Hapo sasa. Sasa hiyo chai tunataka mtu mwagie vizuri, tukae tu chini tuikunywe tafadhali.
Amezaa Brian Chira akazaa. Let me get back to my normal health.
Yes.
Kuko na vitu mingi sana. Unajua kuna nyesha na kuna baridi.
Yes.
My immunity ilikuwa imeenda very low.
Yeah, naelewa.
Nilikuwa naenda Sayuni, nilikuwa naenda Sayuni, nilikuwa
Oh no, Githaiga useme hivyo.
mimi unajua heri niseme, wacha nisema oh no. Vitu zingine ni vizuri kusema na watu wakuage hata ready.
Yeah. Yeah.
Literally mimi nilikuwa naona kama naenda Sayuni. I was very low, nilikuwa kifua yangu inakohoa, natoka damu kwa mdomo, nakohoa damu.
Okay, pole. Kai.
Nakuwa kama sitaweza kuelezea, nikakosa kuingia live, lakini my doctors, niko na mahali naendaga daktari wamenisaidia sana.
Yeah.
Now I'm okay, hata leo nilikuwa live.
Yeah. Yes.
I'm very okay, nimekunywa
Ah, nilikuwa hapo kwa live yako. You did well.
No, I'm very good.
You're good.
Mimi siendi saa hii. Oh, watu wakikunywa chai gani?
Mm.
Mimi nikufe niache boro. Sienda niache. So nikajua sikufi, nikakaa naye mzee akanipeleka hospitali, nikamwambia niko na daktari, wakanipeleka kwangu kwenye naendaga dawa, wakanipea madawa mingi sana, wakanitibu vizuri, macho yangu imerudi white, niko na nguvu kama kitu kingine.
Good. Good.
Last week ni Jack hata singeweza kuongea na wewe.
Aki pole. Pole, pole.
But I'm good. I'm good. Hizi ni vitu tunafaa kuambia watu wa virusi.
Yes.
Dawa lazima watu wakunywe. Mimi nilikuwa nimepata ma stress nikawa. Yes, that is the time because if you could see my eyes, my eyes start being yellow.
Yeah, I could see them. I could see them.
When you see my eyes start turning yellow, it means there is a deficit of something.
Yeah. Yeah. Yeah.
Saa ingine niko na mashida mingi, siwezi taka watu online sana, lakini I have a lot of problems My body, but I'm doing good right now.
Yeah, you'll be fine. Utakuwa sawa.
I'm a sex worker, I'm a hoe. I've survived so many years in the streets, the baridi kila mahali.
Yeah.
Sasa naolewa on compound ndio nitakufa, siwezi kufa.
Huwezi kufa.
Niko hapo nang'ang'ana.
Yeah.
Lakini ni just tunaweza kuongea na wewe kesho when I'm a little bit sober.
No worries, Githaiga. No worries. No worries.
Yes, I call you. Ni mtu sasa unaona namba yenye umenipigia, my normal number. Hiyo namba ni mzee amechukua. Sasa hii, this is my personal number. Ameniambia kuna mtu anaitwa Lady J anakupigia, ndio maana nikupigia direct. Yes, I saw.
Oh, thank you.
Niko hapo nang'ang'ana.
Yeah.
Lakini ni just tunaweza tuongea na wewe kesho when I'm a little bit number.
No worries, Githaiga. No worries.
Hiyo namba ni mzee amepigia direct. Yes, I first.
Oh, thank you. Thank you so much. Thank you.
Sawa.
Msalimia alimanage kuweka chai kubwa. Hebu mniambie kama network iko ama imeenda. Network iko sawa guys. I hope so. Network iko sawa? Yeah. Naona kama iko green, ni kama iko sawa. Okay, thank you TikTok depression. TikTok depression, unatafutanga nini kwangu? Wacha sasa leo tanga nini kwangu? Ha? Nimeona umeweka video sijui siku hata nimeona ni hiyo video last week, one week ago. Umeweka sijui anga sijui nani is still in love with sijui nani. TikTok depression, shida yako wanga nini? Ati content. Yaani hao watu wote wako hii TikTok lazima tu u create stories out of thin air. Stories zenye haziko. Ha? Ati udaku. Stories zenye haziko, depression. Nilienda hapo kwa platform yake guys. Nimepata, siku hata nimeona hiyo video, nimeipata tu kwa FYP. Kuangalia nashangaa, ah, huyu ni mimi. This looks like me. Na ile kofia yangu ya red. Kuangalia hiyo alipost last week. Mimi sikuona. Ah, ndio napata kwa FYP. Oh, anga sijui nani. TikTok depression saizi mimi ni straight. Usinichezee. Ya, najaribu kusafisha hiyo history yangu ili watu waone tu hapa ni Homa Bay, watu ni homophobic. Unaona? So please work with me on this, I beg. Please work with me on this TikTok depression. Sasa ukiniongelelea, uniongelea in terms of oh, mwalimu, mama, sijui nini. Yani focus. Sio maneno za relationship. I hope so. I hope you understand. I don't have the luxury of living in London and living my best life. Hiyo my best life, hiyo nita live in my next life. Saizi wacha tu niwe hapa. Niko hapa kwa kijiji. Allow me to exist like everyone else. Sitaki niuawe. Please, I don't want to be killed. Thank you very much. Aya guys, hebu turudi. Yes, I was lecturing TikTok depression. TikTok depression.